Macho yaliyo ya watu wengi yanamtazama Suzy kwamba ndiye mtu ambaye huenda amekuja kunaswa na polisi hawa. Je, ni kweli? Kama ni kweli, andika kwenye comments, ni kweli Suzy ndiye amekuja kukamatwa. Sawa. Je, huu ndio mpango ambao Tina alikuwa ameupanga kwenye previous episode mpaka akamwambia nenda ndani kwa John ukaone kile ambacho kinakwenda kutokea? Je, ni kweli? Ama kuna kitu ambacho Tina amekifanya au alikifanya ili kumtia Suzy katika wasiwasi mzito hapo mwanzo ili aweze kuchabanga? Binafsi mimi nimefikiria kuna concepts tatu ndani ya hii concept moja ambayo bado ni kizungumkuti, kwa sababu hii house ya Mzee Tano ina matukio mengi kiasi cha kwamba watu ambao wanadhaniwa kwamba wamekuja kufuatwa hapa ni wengi sana. Ukisema King ndiye anayekuja kukamatwa, yes, yawezekana. Au unasemaje? Lakini katika side nyingine hawa polisi yawezekana wamekuja na group ambalo limeingia hapa ndani, kwa maana kwamba hawa polisi wapo chini ya King, Sandra, Win, wakiwa wamekuja vizuri kabisa kumnasa mtuhumiwa, kwa sababu King anataka kusafisha njia yake. Mimi nimethink hivyo katika side nyingine, sijui wewe kwa upande wako. Anyway, swali lingine ambalo bado lina utata kwangu, King alipokuwa pale kwa forest, yani msituni, alipomeet na Zumba, amejuaje mpango wa Zumba kumuua Sandra pamoja na Win? Ama ni Tina ndiye msababishaji? Lakini hapana, bado na mashaka makubwa katika vitu ambavyo huenda vikaungana na ile situation ya Tina kuweza kupona baada ya Suzy kumwambia even hata mama yake kwamba amemuua Tina kabla ya ndoa. Hakukuwa na majibu kwamba Tina ameokolewa na nani, si ndio? Yes. Lakini pili, huenda hili jambo la King kujua mpango wa Zumba katika kumuua Sandra na Win, huenda na wenyewe ukawa ni jambo la pili la kutokupata majibu stahiki. Lakini jambo la tatu nitakujuza hapo mbele, stay focused. Kuna concept tatu ambazo tutapaswa kuzianalyze, lakini kwa uchambuzi wako ulivyotazama hii scene, hawa polisi wamekuja hapa, wamekuja kumnasa nani? Kwa sababu kipindi Sandra, Win pamoja na King wanaingia kwa gate, sawa, eh? Polisi walikuwa nyuma yao. Kwa hiyo kama walikuwa na muhitaji mmoja kati ya hawa watu waliokuwa nje angekamatwa mapema. Sijui kama akili imeshanielewa hapo. Ewa, yes. Sasa ni nani waliyemfuata hapa? Patamu sana. Anyway, hizo ni concept ambazo tutakwenda kuzianalyze siku ya leo. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mengi ikiwemo filamu au wa masuala mbalimbali pamoja na filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye concept tatu nzito ambazo huenda next episode ikawaka moto zaidi, lakini hakikisha unakomaza akili. Kabla sijakupatia mini tunasema sub points kuhusu polisi au maujio wa polisi hapa nyumbani kwa Mzee Tano, wewe umewaza ni nani anayekuja kukamatwa hapa nyumbani? Patamu sana. Na hawa polisi watakuwa wameagizwa na nani? Sio kama mnapata picha? Yes. Tukianza na concept kuhusu polisi kutua kwa nyumba ya Mzee Tano, binafsi nimethink mambo yafuatayo. Cha kwanza, yawezekana wamekuja kumkamata hapa Mzee Tano kwa kosa la kumiliki John pasipo makubaliano ya baba yake mzazi. Sio kama mnaelewa, kwa sababu ni episodes kadhaa hatujamuona Mzee Mr. Tano akiwa anakuja kumfuatilia mtoto. Otherwise alisema lazima kwa damu na nyama, kwa jasho na maji, kwa kifo na uzima, aje amtafute na ampate mtoto wake. Je, ameenda kushtaki polisi kwamba Mzee Tano anakaa na mwanangu kwa maana ya John pasipo ridhaa yangu, kwa hivyo aje akamatwe? Hiyo ni swali la kwanza na inaweza kuwa ni possible au ikawa impossible. Lakini swali la pili, yawezekana polisi wanataka kuja au wamekuja kumkamata Suzy tuseme, yes, kwa tuhuma za kupanga njama za kumuua Sandra na Winnie. Hii ni possible kwa asilimia kubwa, kwa sababu kipindi Tina anashuti video ya Suzy pale porini akiropoka kwamba hakikisha Sandra pamoja na Win wanauawa, alirekodiwa peke yake pasipo kuonekana kwa nani? Kwa Zumba. Sio kama mnakumbuka. Kwa hiyo ile video yawezekana Tina ameipeleka polisi na kuonesha namna ambavyo Suzy ni nyambisi. Kwa hiyo anapaswa akamatwe kwa tuhuma za kupanga njama za kumuua Sandra na Win. Kumbuka mara baada ya Sandra na Win kuingia hapa ndani, sawa, walikuwa akimkazia macho na kumtazama sana Suzy. Maanake kuna kitu huenda wanakifahamu. Sina hakika kama Sandra anafahamu kuwa Suzy alihusika katika njama za kumteka Win pale mwanzo akishirikiana na King, amen, na pale ambapo alikuwa ametekwa mle ndani aliyekuwa akionekana ni Zumba. Sasa kipindi Win yupo, sina hakika kama Suzy alishawahi kufika yale maeneo na akatambulika, lakini kwa nini macho yaliyokuwa wengi yapo upande wa Suzy? Nadhani yawezekana King akawa amejiosha uchafu aliokuwa nao kwa kumwambia Sandra na Win kwamba aliyehusika mpaka nyie mmetekwa ni Suzy, ili lengo kubwa aonekane kwamba King ametoa msaada ili ampate Sandra. Sio kama mnapata hiyo concept? Yes. Otherwise, labda kama mume wake na Suzy ametuma polisi wafanye upelelezi wamejua, it is possible pia. Lakini kuna wengine akasema inawezekana hawa polisi wamekuja kumnasa King na Suzy kwa pamoja kulingana na tuhuma zao za utekwaji wa Sandra pamoja na Win, au wamemkuja nani mtu mwingine zaidi ya hawa? Mimi nikathink hivyo. Yes, that's pale kwenye introduction nikakwambia niambie ABC zako zipo katika upande gani au sabana. Sasa mimi nikawaza nikasema hii itakuwa impossible kwamba polisi waje kumkamata Suzy even wamkamate King. Hapana, haiwezekani. Hapa yawezekana aliyekuja kukamatwa ni Suzy kwa sababu Tina ana mpango wa kumpata King. Sio kama mmepata hapo. Sasa saizi kitu ambacho kinafuata kwa sababu game alionayo Tina kwa sasa imeshamnasisha Suzy, anaenda kunaswa na polisi na kinyampasila kinamfuata. Lakini inakuja kwa upande wa King, Sandra ana uwezo wa kumwamini King kwamba yeye ndiye aliyemsaidia. Kwa hiyo John hana muda wa kuweza labda tuseme kushughulikia ishu ya Sandra kuto kuonekana, labda hajaonyesha harakati za kumtafuta, lakini ishu sio kumtafuta. Sandra anaweza kuwa kwenye makosa kama ikitokea akamwamini King kuliko John, kwa sababu yani kipindi Sandra anatumiwa message na kupigiwa simu aliambiwa asimwambie mtu wa aina yoyote juu ya kile ambacho kinaendelea, si ndio? Kwa hiyo John alibaki katika wakati, alisalia katika wakati ambao hajui ni kitu gani ambacho kinaendelea, si ndio? Yes. Kwa hiyo King ili kuweza kuonekana kwamba alichokifanya ni nothing, inabidi Sandra afunguke ukweli wa matukio yaliyokuwepo nyuma na kumpatia nafasi John ili kila kitu kikae sawa, au sabana. Lakini nikafikiria kama kweli Sandra alishazungumza na King na wakakubaliana kwamba mimba ile wataitoa ili waweze kuoana au watalea hivyo au walivyokubaliana pale awali kwamba wataishi maisha mengine huko mbele, sawa. John kwa sasa hisia zake kubwa zimeshaenda kwa Sandra na ana mtoto kwa tumbo, si ndio? Yes, Sandra ana mtoto wa John. Itakuwaje ije kuonekana Sandra anampenda King kwa sababu amemsaidia kwenye harakati au nyakati ngumu kama hizi? Sio kama mnapata picha. Kwa hiyo kuna wakati yawezekana Sandra akaja kuvuruga mambo huko mbele au akaweka sawa, kwa sababu matumaini waliokuwa wengi hawataki King aweze kumwoa Sandra. King ni katili, kama amepanga mpango mkakati wa kumteka Sandra na Win, atashindaje kumteka John akamuoa? Yani I say, yani kuna mambo nikiona hapa mbele ni kuzito kabisa. Lakini kama polisi wamekuja kumkamata Suzy, usalama wa King utakuwa sehemu gani? Kwa sababu akinaswa ataenda kumtaja mwenzake kwamba nimeshirikiana na King. King atamnasa, mwisho wa siku Suzy anaweza akaropoka. Mwingine nani? Zumba. Zumba naye akibanwa anaweza kumtaja Tina. Sio kama mnapata jibu. Tina akinaswa anaweza kumtaja kijakazi wake. Yaani kuna chain ambayo moja kama akifinywa vizuri Anaweza kutaja mzunguko wote, mwisho wa siku akabaki kuumbuka. So nafikiri itakuwa ni vizuri kila mmoja akafahamu, tunasema uhasama aliofanya ukawa wazi, lakini possibility zetu ziwe mbili. Yes, kwamba Suzy ndiye yawezekana anakuja kukamatwa au wamekuja kumnasa Mr. Tan kwa sababu ya kukaa na mtoto ambaye si wake pasipo ridhaa ya mzazi au bana. Yes, nafikiri haya ndiyo mambo ambayo leo tumeweza kuanalyze. Hakikisha kwamba unaniambia possibility zangu ambazo nimekupea. Kama kuna sehemu, kuna segment haujaielewa, unaweza uka clarify hapo chini, kila kitu kikakaa sawa. Cha msingi kwenye maisha tujifunze kitu. Uongo, njia ya mwongo ni fupi. King amefanya uongo fulani hivi kuonekana kwamba yeye ndiye aliyemsaidia Win pamoja Sandra, lakini kuna mambo anakuja kufichuka huko mbele, atabaki tu mdomo wazi, kwa sababu kama Win atanaswa, maanake King atabaki katika wasiwasi mzito. Je, akinihitaji itakuwaje? Yani mambo unajua, ile atakosa amani fulani ambayo itampelekea watu kufahamu kwamba huyu huenda kuna kitu kipo behind. Sio kama mnapata hapo. Na kutoroka kwa Win pamoja na Sandra ni nje ya mpango mkakati wa Zumba pamoja na Tina. Kwa hiyo maana yake bado wanawatafuta watu hawa, ndio swali kubwa ambalo lipo kwenye akili yetu. Yes, this time wapo home. Je, watatekwa tena kwa sababu mpango wa Tina, I mean, bado unaendelea, ama watakuwa ni hivi hivi nyumbani? Patamu sana hapo. Mimi nafikiri tujifunze katika mengi ambayo tuna analyze na kupata picha kwenye maisha. Kunaweza kutokea mambo kama haya kwenye familia, alafu mwisho wa siku ukabaki umedungua macho, ni kama unaingiza vocha kwenye kiza. Hebu mliofurahi kuona Sandra pamoja na Win wapo salama na mnawaombea maisha marefu, mniambie tumefurahi Sandra na Win kuwa salama, tunawaombea maisha marefu. Lakini Tina kwa namna ambavyo amecheza game ni nzuri, basi Suzy afungwe asobana. Itakuwa ni fair sana kwenye comments, make sure na like ili kupata kila kitu ambacho kipo smart. Sina la ziada, hakikisha una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.